Watu wakaona ule gofu ipotee, watu waendeleze maendeleo mengine. Lakini kwa katika miaka ya nyuma kama miaka 5-6 tuliweza kupata ground Miguyu kule, kwamba huo ni uwanja wa gofu umetoa government na ikaipa wizara kwamba ijenge ile uwanja, lakini kusema kweli kutokana na wizara imepita mbinu zake, lakini imeshindikana lakini site serikali imejitoa kuona uzuri wa maendeleo hasa katika tourist, kuwepo katika mchezo wa gofu katika nchi. Lakini sasa kutokea wakati huo katika practice zetu sisi tunacheza cheza hapa hapa Mnazi Mmoja, na kwa vile hatuchezi katika ground iliyokuwa ya sahihi ya mchezo wenyewe halisi, sasa ule mvuto kwa vijana kidogo umekuja chini sana. Sasa baadhi ambapo tulikuwa tunawacheza pale pale Maisara mpaka na Mnazi Mmoja, lakini kutokana na uzoefu tuliokuwa nao hasa ndipo tunapata kucheza katika Zandi nini Sea Cliff, ambapo kule miaka nyuma tulikuwa tunatoa sisi wenyewe hela, tunapata kama Mr. Mohamed Blake hapa, kina mkubwa sana walikuwa wanatusponsor kuna kucheza kule kwa baadhi ya wachezaji walikuwa. Sasa hatima yake kule Sea Cliff wakatoa ofa ya watu watatu kucheza freely. No. Sasa wengine kutokana na gharama, unajua mambo ya hoteli gharama kubwa. Sasa Wazanzibari wengi sana wanakuwa wanashindwa kucheza kwa wao wenyewe, ambapo wengi sana ndio wanakucheza sisi daily, ndio wanakucheza sisi. Sasa wengine mara moja moja ndio mtu anaweza kutoa $20 kwa kucheza. Sasa kutokana na hali hiyo kidogo, lakini imani ya serikali kwa mpaka sasa hivi kila tukaendelea, wanasema wamo katika kutafuta fund ili waendeleze ule uwanja ili kuendeleza mchezo.
Hongereni sana.
Asante.